Naam, nipo bado stesheni, tunazungumza na mzee Chembela, mzee wa kibuyu hapa kuhusu masuala ya usajili wa timu yake wa Yanga ambayo wanapita na wachezaji, ingawa bado mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba wapo kikosini au vipi, lakini kwa taarifa chache ni tayari wamekuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ya msimu ujao ambao kitashiriki mashindano mengi ambayo wamefanikiwa kufuzu msimu huu. Mzee Chembela, shikamoo.
Marhaba, marhaba, ujambo babu?
Kwema kabisa.
Mimi salama, ndio maana leo nimetokea huko.
Salama kabisa.
Salama salama sana.
Salama. Sasa hivi jezi mnavaa sana.
Tusivae kwa nini? Tuna wasiwasi gani? Sawa sawa na mashehe kuvaa kanzu.
Anawaona jezi itachoka sana hii.
Sawa sawa na mashehe kuvaa kanzu. Sio jambo la ajabu shehe kuvaa kanzu.
Ndio.
Niambie.
Bwana, sajili mbalimbali za timu yako ya Yanga ikiwemo usajili sasa hivi ambao una trendi zaidi kuhusu beki wa Simba namba 3 ya taifa ya Tanzania, namzungumzia Mohamed Hussein almaarufu Zimbwe JR. Kwako wewe usajili unaozungumziaje kabla hatujafika kwa kiungo ambaye mnamgombania sana lakini tetesi tayari mmemnasa?
Sasa unataka nikwambie swala la beki, nikwambie swala la kiungo au nikwambie beki?
Tuanze swala la beki.
Mohamed mwanetu.
Unasema?
Mohamed sisi mwanetu.
Mwaneno.
Mtoto wote kutoka Tanga si mwanetu.
Mtu wote hadi dosa mwaneno.
Kutoka Tanga si mtoto wetu. Mwanetu kwani unakataa? Ha? Kuna kina Abdalla Zimbwe kule, Omari Zimbwe walikuwepo kule.
Okay.
Umeona hao wote walikuwa Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Sasa yule anaitwa Mohamed na Zimbwe, Shabalala Zimbwe. Mwanetu.
Mwaneno. Ndio maana karudi nyumbani kuja kuchukua mafao.
Karudi nyumbani. Hamna kosa.
Kuja kuchukua mafao.
Hamna kosa.
Hamna kosa. Na hela mnampa. Sio mchezo.
Sikarudi nyumbani. Kina Zimbwe wote sisi wanetu, walikuwa African Sports wale.
Okay.
Sasa unasemaje? Yeye kuja Yanga, kuja Simba kwani yeye kuja Yanga kwani kosa? Alipotea kwenda Simba kwani?
Alipotea?
Kwenda Simba.
Aliwanyanyasa. Miaka
Hakutunyanyasa, alikuwa anafanya kazi tu.
10.
Na angekuwa ametunyanyasa asingerudi kijijini kwetu.
Kumbe mnawajua wafanyakazi wanaofanya kazi Simba lakini wanene.
Wanetu.
Ikiwemo ndugu yako.
Ndio. Kwani hujaona yule analambishwa mchanga?
Analimishwa?
Mchanga. Analambishwa mchanga.
Bwana, mrisi wa Khalid Aucho inawezekana amepatikana msimu huu. Nikizungumzia Musa Conte kutokea FC Function, lakini ndio hivyo mmenyang'anyana, lakini za dakika za mwisho tunasikia yupo Jangwani. Una kitu gani cha kusema kuhusu usajili huu?
Kwanza badilisha msemo wako. Ina manake kitu hakipo. Sema imewezekana.
Hajatambulishwa bwana.
Utambulisho manake nini? Ukishatoa mahali, ukitoa barua, ina maana tayari wewe ushakuwa mtu wa watu.
Okay.
Na mtu akija pale kutaka yule mchumba, na bwana huyu bwana ana mchumba wake, kishatoa mahali, kishatoa barua, kwa hiyo bado kuja kuoa tu. Sasa kuna kosa gani?
Lakini si bado hajashikishwa mkono?
Wa kwetu ile kushikishwa mkono ni mara ya mwisho na wazazi.
Okay.
Lakini kama ukishakubali mahali yangu mimi kiasi fulani, barua yangu nataka kiasi fulani, tayari biashara imekwisha, kwa sababu anauza mahali yake, anauza mpira wake na kishakubali.
Ndio.
Sasa usiseme kama au ina manake kitu hakijatimia.
Kwa hiyo imetimia.
Mwalimu wangu alivyonifundisha kishatimia.
Imetimia.
Ukishapokea hela ya mtu ushatimia.
Ni muda sasa wa Khalid Aucho.
Babu wewe nikikupa hela nikikwambia kuna kazi fulani ukafanya ndio ushakubali.
Kwa ni muda wa Khalid Aucho kukaa pembeni.
Sio ukaa pembeni, kocha ndo atakayeangalia.
Kocha?
Ndio atakayeangalia.
Kwa hiyo una
Nani aanze, nani aje mwisho.
Okay.
Umeona? Yeye ndo atakayeangalia.
Sasa mtamjuaje Conte? Si lazima Khalid Aucho ampe nafasi kukaa.
Ndio nakwambiaje, ataanza kwa kuangaliwa kwamba vipi, umeona?
Ndio.
Akiwa msimamo wake mzuri basi ndio itakuwa kwamba Alidi atakuwa anaingia katikati au kipindi cha pili basi sawa.
Shughuli itakuwa imeishia hapo. Hivyo.
Ndio maana inakuwa hivyo. Uone kamera ngapi hapo? Ukiona kamera moja ikiharibika unafanyaje? Lazima uwe na kamera mbili, tatu. Na kawaida ya mechi na timu uwe na wachezaji namba moja wa watu wao.
Watatu.
Sio watu wa, yani sio wachezaji waliokuwa wachezaji kama wa Simba waliokuwa maarufu wa Simba.
Si wachezaji kama? Kuna wachezaji wa Simba wapo.
Wale si mikanyaboya imekaa pale tu.
Sema
Ile miroboti. Sasa ndio tumemtoa mwanetu sisi asipate jina hilo.
Asifanye?
Tumemtoa mwanetu Zimbwe asipate jina la roboti. Wachezaji wa Simba wote roboti.
Sasa unakataa wewe?
Kumbe.
Hey, tumemtoa Mohamed huyu asiitwe roboti. Unaona?
Kwa hiyo tuendelee namba 3 hapo tunamaliza.
Lingine Ziwe watu watatu. Umeona?
Kwa malengo.
Akiumia huyu huyu anacheza, akiumia huyu huyu anacheza. Sio kaumia mwingine unakuja unaweka mtu hana uwezo. Wawe uwezo wao unafanana. Ndio maana yule Conte tumemchukua pale kwa sababu uwezo wake unafanana na Alidi. Akitoka Alidi kama akiingia Conte kama ndo kama Alidi.
Okay.
Akitoka Conte ndo kama Conte Alidi anaingia. Ndio vizuri inavyotakiwa.
Na kumekuwa kuna wachezaji kama watatu hivi mmekuwa mnawania na zidi ya wapinzani wenu, na maanisha Simba, lakini wachezaji wao wote watatu wanaonekana umiliki wenu umefanikiwa, ikiwemo kama Faisal Salum, kama wewe Musa Conte, lakini namba 9 Ekoa kutoka ASEC Mimosas. Hivyo hivyo mmekuwa mnafanikiwa sana. Siri ni ipi na wenzenu wanafeli wapi?
Nasemaje? Kuna wimbo mmoja wa Kizaramo wanasema usigombane bure na mumeo. Eh? Wauni ngomani mwisho wao leo. Yaani wauni ngomani mwisho wao Jumapili. Sasa wale Simba ni sawa sawa na waimba sugu. Umeona? Wao wanapiga piga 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 kelele, piga piga kelele, mheshimiwa anakuja taratibu anachukua. Umeona? Sasa wale wapiga wale ndio sawa sawa wapiga. Usigombane na mumeo, wauni ngomani mwisho wao leo. Sasa wale wauni wa ngomani.
Simba wanapiga kelele.
Wale Simba wauni wa ngomani. Sasa huwezi kumshawishi mchezaji wakati una uwezo wa kumchukua. Mara nyingi tulishamchukua nani yule aliendaga yule nani yule akatangaza jezi yake pale Da live pale. Nani yule mtoto nani yule tulimchukuaga yule kutoka nini Burundi hapa, lakini kumbe timu yake iko Kongo. Nani yule? Namba ngapi alikuwa? Namba 3 yule. Nani yule? Mbutwite. Wametangaza jezi pale mashoga wale. Matokeo yake mwali tumechukua sisi. Umeona hii?
Wametangaza mchezaji wenu.
Wa mchezaji wetu sisi tayari jezi. Da live pale anaonyesha hivi. Alama akasema subirini. Watu wakanjikua gam.
Manji.
Watu kumbe unamkumbuka. Huyu kumbe Yanga huyu, lakini mtoto huyu sijui ikoje. Huyu Dosa huyu.
Mtoto ndio nikakuuliza, wewe umesema Tanga waneno, sasa mimi nashindwa kuelewa.
Huyu msaliti.
Huyu msaliti lakini atarudi.
Lakini si unamwona Yanga? Si unamwona yeye Yanga lakini msaliti.
Akiongea.
Hakuna. Wewe ukitamka hivyo ina maana tayari ushakuwa na lazi.
Okay.
Mimi nakufahamisha wewe hujui Kisugu ana lazi ujue.
Unasema?
Kwa dini ya Qur'ani Kisugu ana lazi.
Kwa nini?
Amesema bora afe baba yake kuliko kufa Manji.
Unasema?
Bora afe nani baba yake kuliko kufa Mo.
Ndio.
Ana laana anayo. Tuzungumze tuingie kwenye dini ya Qur'ani.
Ndio.
Wewe unasemaje? Wewe umesoma? Ukimtukana babako, ukimkashifu babako, ukimkataa babako inakuwaje? Wewe una nini? Wewe mbona hujamwambia Kisugu? Wewe si Simba, mbona hujamwambia Kisugu kama analana? Mimi peke yangu ndio nimemwambia.
Ndio namtafuna.
Inamtafuna ile.
Ndio maana anaungua na jua hapo.
Sasa hivi ana kombe la chuma la bati tu anatembea nalo kama mwanawe nani yule? Mwanawe gani yule mdogo wa mwisho?
Paris.
Wewe unatembea na kombe la bati mtu mzima, unajulikana unatembea na kombe la bati. Sasa uone kama laana sasa na chizi kaokota kitu jalalani. Hawa Simba tumewapatia mwaka huu. Na nakwambiaje mara ya sita itakuwa ngao ya hisani.
Unasema?
Mara ya sita itakuwa ngao ya hisani.
Mara sita mnawapiga ngao ya hisani.
Ngao ya hisani. Mimi nakwambia leo. Mara ya sita itakuwa ngao ya hisani.
Kwa uongozi ule wa Simba unafikiri unafeli wapi au hautaki kuwaambia kabisa?
Wale wauni tu.
Unasema?
Wale wauni wanatafuta mafao. Hakuna mtu anaongoza mpira babu, hata huko duniani huko huwezi kuwa rais kama una hela.
Ndio.
Kwanza hilo jambo hilo. Alafu wanaongoza timu duniani, kama una hela huwezi kuongoza timu. Umeona? Dewji pale Simba yeye ni mwana mirathi.
Mwana mirathi.
Unajua wana mirathi? Watu wanaolisi timu au wanaolisi nyumba au wanaolisi chochote kile.
Ndio.
Mohamed ana timu ya wanaume kubwa.
Ndio.
Yule mwingine yule kawekwa kala hela yake, kaila hela ya Simba, sasa hivi ndio anaambia awe mzee wa pale. Dada yake anaendesha timu ya wanawake. Unasemaje?
Unasemaje? Si wana mirasi hao? Sasa hela yao kutoka wale mpaka wakubaliane wote.
Okay.
Mmoja akigoma hela haitoki. Kataka kutoa bilioni 20, yule dadake kakataa. Umeona ilitoka. Kambembeleza mpaka basi wewe utaongoza timu hii ya wanawake, kakubali. Sasa hivi kuongoza timu ya wanawake hela inatoka, lakini hela wanakula wajanja. Wachezaji hawaletwi. Sasa wewe unacheka, mimi naongopa. Timu ya wanawake inaongozwa na nani? Simba Queen inaongozwa na nani?
Uko unataka udhamini usitoke.
Si yule mtoto ni dada yake Dewji. Unaona yule Simba kule anaitikia. Awe mdomo wote hauna kazi. Hapo alikuwa jeuri kama nini yule? Umeona ile timu ya Melasi.
Kwa unataka kusemaje kwamba Simba watafute mdhamini mpya?
Watajua wao wenyewe kwa sababu si marehemu Manja itaka kutunyang'anya nyumba ujue.
Unasema?
Mama Karume akasema hamna lolote hapa. Wewe umetoa hela kwa mapenzi yako, hapa hakuna hati, hakuna nini, wala karatasi hakuna.
Ndio.
Njia hiyo.
Unasema kwamba Simba hamna watu ambao wana msimamo wa kumwendea Dewji kisawasawa.
Hata kama utamwendea kisawasawa atatoa hela. B20 ile akuja yule jamaa akuja akatangaza akasema haijawekwa ile B20.
Sema sielewi na kavunja kamati sasa hivi wako watatu.
Wawe watatu, wawe wane, kipigo kiko pale pale.
Mjipange sasa hivi.
So muingiza nani yule?
Nani?
Yule muingiza nani? Wacha watatu hao nani na nani? Hebu wahesabu. Wahesabu kwanza hapo nikwambie mmoja nani.
Si Faisali Conte
Wewe umesema kamati yao ya usajili watu wao kuna na nani?
Try Again, Mo Dewji.
Na nani mwingine? Nani? Sasa Kaburu unamjua kama Simba au Yanga? Wewe unamjua? Wewe unamjua na kuuliza, unamjua? Wala wamekuja pale kutafuta hela bwana.
Okay.
Haki ya Mungu nakwambia.
Kwa yule mwingine yule ni wa kwenu.
Na nikwambie mwingine yupi huyu Salumu? Salumu yule muuni wa mtoni tu yule. Babake si mchimba makaburi yule. Mzee Mabisu. Umeona? Yule muuni tu. Lakini ninachokwambia wakitaka kwamba Simba ikae vizuri, huyu mwekezaji hapokuwa tajiri ana hela wamuondoe. Haki ya Mungu nakwambia.
Tajiri wa muondoe. Tumie
Waingize mtu mwingine, timu itakaa sawa.
Okay.
Marehemu alisema mdhamini mtu yote yule anatakiwa awe mdhamini, sio Mohamed Dewji peke yake. Lakini kwa sababu wale madunduka, ile kauli ya marehemu nini Magufuli hawako nayo kichwani. Alipokwenda kufungua kiwanda kule aliwaambia mwekezaji mtu yote yule mwenye hela yake aje awekeze. Wamemng'ang'ania Dewji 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 Dewji, watumwa wale.
Ndo nawaua sasa hivi. Bwana mzee Chembela tumalize.
Sasa katika kumaliza kwangu mimi sasa hivi na mpango kule nyumbani kwetu Mwandege na mkoa wa Pwani ule mpaka Mkuranga, na mpango wa watu kukusanya tofali zifikie japokuwa tofali 1000 tuwapelekee Simba pale walipomalizia kujenga pale timu yao, waendelee juu kumalizia,
Ndio. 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 Mna mpango wa kuwachangia timu yenu.
kuwachangia matofali, sio pesa.
Okay.
Wao sio wanajenga timu.
Ndio.
Sasa mimi na grupu langu kule nataka wanunue tofali zile tuwapelekee pale Msimbazi wamalizie ukuta wao ule.
Okay.
Lakini huku ushavunjika. Huku pembeni ushavunjika.
Ndio.
Sasa sijui wataanza pembeni au wataanza kwenda juu.
Lakini nyie mtawapa.
Pembeni ushavunjika, Mohamed, ukuta mzuri umeondoka. Kwa hiyo sisi tofali lakini tutawapelekea. Hiyo kweli.
Sema ziara.
Sema siala anakuaje? Mtu anajenga nyumba ndugu yako na ukuta hujakwisha, yeye kishavunjika chini huko unafanyaje?
Bwana mzee Chembela, shukrani sana.
Mimi nasema asante, lakini wape salamu, waache kugombana, wasajili.
Waache
Kugombana gombana maneno, wasajili timu.
wanachopigia kelele, lakini ni uendeshaji wa timu, usimamizi wa wachezaji.
Ndio nasemaje? Wasajili timu. Si kuna watu watatu?
Ndio.
Au watu watatu wakae wasajili timu. Hizi kelele za jamaa wewe wao waziache tu.
Ndio.
Umeona? Mimi si nilikuwa napiga kelele kila siku. Jamani, haiwezekani. Mchezaji huyu Azam alikuwa anafunga magoli kama mwenda azimu. Unajua, unakumbuka nilikuwa napiga kelele? Leo hii hana goli hata moja. Hapo mnasema kuna kijiji cha wazee hapa. Hapa kuna kijiji cha wazee Yanga hapa. Matokeo yake walimsikiliza wakamchukua wakampeleka.
Wazi.
Eh?
Wazi.
Akapigwa pigwa usanga, nini ushanga sije usinga, matokeo yake ikawaje? Dube ikawaje? Lazima wawe watu wenye akili timamu. Mimi pale Yanga kuna watu wazee na wajua wana akili timamu. Kuna kina Kigundula pale, kuna mzee Juma, umeona, kuna yule Msumi, umeona, na wengine wengine. Wale ukizungumza kitu wanasikiliza. Wamekifanyia kazi hilo. Jamani, kombe hili. Mimi nisema mechi nne tu zimechezwa. Mechi mbili kacheza Yanga, mechi mbili kacheza Simba na akawa anaongoza. Nilikwambiaje nani bingwa? Sasa hapa nimeongopa nimekaa.
Mlikuwa mna ubingwa, mnajua namna gani ya kutafuta.
Hamna kitu pale. Huyu alikuwa anamsifia sana huyu Mavambo huyu. Hadi tuligombana huyu. Huyu Dose. Ngamba Mavambo hana mtu.
Alafu Watanga.
Hana kitu Mavambo.
Tanga huyo.
Anamwambia nilikuwa namwambia huyu Mavambo hana kitu. Umefanya kosa kumshauri.
Ndio.
Mavambo nani bwana? Mavambo mchezaji yuko wapi sasa hivi?
Inaonekana kauli yake ilikuwa inawakera sana.
Bukta anatoboka. Bukta sasa hivi inatoboka. Bukta anatoboka sasa hivi. Hapo anakwenda kumzungumza Mavambo. Mavambo nani? Si huyo hapa, kwa mimi namuongopea, si huyo hapa Dosa. Kila kika hapa Mavambo, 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 Mavambo nani? Ndio hiyo sasa walikuwa wanapiga. Wanamwogopa Mpanzu, wanamwogopa Mpanzu. Mpanzu katiwa kwenye kibiriti na mtoto mdogo, hata kutikisika atikisiki. Abuya Israeli. Si unajua Israeli kazi yake? Kazi yake nini? Kutoa roho. Wewe bibi. Israeli kazi yake kutoa roho. Kamputika yule kimya kama kafa. Kweupe. Achukueni tundu zenu mbili, anzeni mbele huko. Hatutaki, hatutaki. Ahmed Ally hatutakuja, hatutakuja. Yule mtu wa mipasho. Baada ya kurudi kwenye taarabu anang'ang'ania. Watu wa kilo wengi unajua wanaimba taarabu wanawake na wanaume. Arudi kwenye taarabu.
Mbona mzee wangu, shukrani sana.
Nashukuru sana. Waambie tofali zinakuja.
Haina shida.